Haya. Hello guys and welcome to another video, and in today's video tunaweza kuongelea what has been happening today in the CBD. Tumeweza kuona watu wanaandamana for kuseek justice za Albert Ojwang, the late Albert Ojwang. Tunajua what happened to him, and I think wananchi ni kama wameanza kuona like the justice is being delayed, considering ile time ya ule MP alikufa, they did investigation within 2-3 days, like vitu zilikuwa zina come into light. Sahi nothing is happening, no one has been suspended. Tukifuata hiyo kifo ya Albert.
Naona sijui kama kuna anyone amekuwa arrested yet, although ni police pia wanafaa kuwa arrested.
Yeah.
Hakuna anyone amekuwa arrested at the moment isipokuwa protesters au pia wamekuwa shot. At least najua kuna rubber bullet imedunga mtu mahali. Kuna vitu kama hizo zimehappenia watu already. Na ile ingine wakumbuka ile ingine ya ule MP Ong'ondo. Ya Ong'ondo wasi walikuwa wameshikwa by kesho. Like in 2 days walikuwa wamefanya shikwa nini nini. Hii hakuna kitu imehappen. Hata our politicians last time walikuwa already kwa crime scene ama kwa nini? Unakumbuka?
Hadi kukaekwa ile tape, everything, like washaanza kuleta zile vitu za evidence one, evidence two and all that, na saa hii hakuna kitu like wana take, like wana take serious.
Eh, na kwanza iko kwa police station hata
Iko si hata place, hadi kwa CCTV ziliweza kupatikana, CCTV za hiyo barabara yote venye alitoka kutoka parliament hadi place alishutiwa. Saa hii hata CCTV hawataki kutoa,
By the way, this time hata hawajatoa za barabara.
hawajatoa hata za barabara. And pia kuna this story za police station ziliweza kuvutwa, And well, kuna story imecome up, I don't know how true it is.
Za nini zilivutwa by the way. Central, za Central zilitolewa.
Nimeona like watu wakisema alikuwa tortured in Karura Forest,
Hiyo niliona jana jioni. Kuna hiyo part wanasema alikuwa tortured to a point alikuwa anakaribia kukufa. Sasa ndo akaletwa Central sasa.
ndo akaletwa Central.
Yeah.
And I think no one can
But then najua Karura Forest usiku inanga watu, like after some point of kuza kila mtu
six, I think ilikuwa six, watu wanafukuzangwa. And one thing yenye hatuwezi confirm ni kama hata alifikishwa hiyo, juu hatujaonyeshwa CCTV camera, hatujui kama alifika Central. Unajua like wanaweza kuwa waliandikisha tu statement, kwa hata kufika Central.
na kwa kuifika na damu ilitoka wapi?
Damu like kunaweza kuwa tu mtu mwingine alikuwa anatukwa tortured in the same place,
Ama wakuja wakasmear blood yake.
ama wakakuwa kuja wakasmear blood. Juu hatujaona like evidence yenye picha yenye imepigwa picha that hiyo evidence inakaa imepakwa ama unajua ukigongwa like I expect is splash.
Splash.
And pia tumeweza kuona maandamano ilikuwa safi, like ilikuwa peaceful until
Until at least masaa ya saa 8, saa 9 wenye goons wamekuwa introduced.
saa 8, saa 9.
Na unaweza ona hao goons, like unaweza tell climate imechange. Ukaanza kuona mataya zimewashwa, ukaanza kuona like watu warusha mawe.
Difference na
Unajua before wanagonga vioo za watu.
mawe,
Unajua before tu ilikuwa watu wanakimbizwa mbio na polisi but hakukuwa na anything.
watu wanasema hata hakukuwa na tear gas mingi until 3 venye tumeweza kuona goons wameingia town, wameweza kuchoma gari mbili zenye ni one ni ya Wells Fargo and another personal vehicle yenye imeweza kuchomwa and
Tunaweza include hiyo information ya plates ama bado tuongoje ikuwe confirmed? Juu kuna hiyo information ikuwe confirmed kwanza.
ikuwe confirmed.
Juu kuna hiyo information ya number plates yenye wanasema hizo number plates zilikuwa za different cars. Acha ikuwe confirmed kwanza.
And one thing mi nimeweza kuona video zote, like gari ikichomwa na gari before ichomwe, and what I can say is that in as far as hizo gari zimechomwa, mi personally, my own opinion, ukitaka kunikujia unaweza nikujia, ukitaka kurusha mawe unaweza rusha, but according to mimi na my own opinion is that mi hizo gari zilikuwa zinakaa ziko planted, especially the personal car haiko inakaa ka gari imemove for at least the last 5 years.
Hata ya Wells Fargo ilikuwa fani ni hizo sides, back streets. Hapo inakaa ni ka back street, ka street kadogo.
So like maybe ni government ilikuja ikaplant hizo gari tu hapo.
Sijui some goons from the government ama from the county government. Hiyo ndio najua. Alafu pia niliona watu walikuwa wanatembea hata wakipiga watu manyaunyo. Hiyo video nitaweka hapa kwa screen. Kwa watu pia nimeona wakipiga watu manyaunyo kwa tao. Sikujua ni akina nani hao. Walikuwa wamevaa overalls.
Oh, na pia another thing nimeweza kuona pia another video yenye inaenda rounds, kulikuwa na polisi wenye walikuwa wamevaa, hawako wamevaa kijeshi, what is it called, walikuwa wamevaa kama raia. And niki go back way back, there is this time our president alisimama akiaddress watu akasema if a police anavaa kama raia kwa place kama hiyo ya demonstrations awa, yeah, Ruto akasema like huyu mtu ni tumtreat kama thug.
President mgani? Uhuru ama Ruto? Oh, thug. Oh.
Na leo nimeweza kuona kadhaa, like at least walikuwa watu ka 15 polisi hawana uniform.
Ni huko very weird sababu una expect, najua kama kwa situation kama ya maandamano, I think ni poa polisi wajipresent kama polisi kwa hivyo ku avoid hiyo confusion. Juu hawa watu ndio bado at the same point unapata kuna mtu ameshutiwa.
Juu hao tu wa manguo like nini, hao tu pekee ndio wanaona tu, hao ndio wanaendanga tu extreme ya kushoot watu wengine.
And watu, true. Na pia kushika watu juu anakuja kaa hajavaa uniform ndo aweze kublend in na watu wanaandamana, alafu ashike watu.
Na kwa maana ile video tuliongelea ni jana, ile video ingine tuliongelea ni yenye polisi alishikwa na watu wakaanza kumuona mabare.
Hata leo kuna mwenye ameshikwa hadi kofia ikaibiwa, kofia ya red.
Sasa
Alikuwa amevaa hiyo half coat, the same half coat. Polisi iko tafuteni another tag, another like
Akiji nini kwa ndani ya raia.
alikuwa amevaa kofia ya red and hiyo ka half coat, and alishikwa na raia. So after kushikwa na raia, wakiongeongea, like they were not trying to harass him, but walikuwa wamemshika juu juu. Wakiongeongea, kakofia kakaenda. Mtu alikimbia na kofia. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kofia kali.
Ah, ilikuwa tu hizi kofia tu za kawaida.
Na mbona
Hizi za zinaitwanga za nini? Hizi za mapara.
But the one thing nime notice, maandamano zimekuwa peaceful throughout the day up until masaa saa 8 saa 9, which hapo ndio point hizo gari zimechomewa, although ni old cars.
Na watu wakaanza kuvandalize vitu.
Sasa kuna possibility hizo alafu sasa around hiyo time bado hiyo vandalizing ikaanza kuhappen.
Juu Sarova Stanley hapo hivyo.
Nimeona pia ile place ya masimu ile inakuanga old kio hapo Ronald Ngala. Nimeona pia this time pia kuna watu wamesimama tu hapo, I think wanategea an opportunity.
Ikuja alafu they take the opportunity. And anything else unataka kuadd?
Sitaki kuadd anything. I hope justice itapatikana. I hope government ita move swiftly. Juu unaweza taka hizi process zisigo any further. Government imake hizo steps. Kama ni hawa wasee wa step down, investigations zianze. Kama ni watu wa kushikwa, especially wase walikuwa hapo wakimtorture, hiyo nafaa ikuwe nini ready. Juu hata leo kwa gazeti ilikuwa Standard, acha niangalie Standard ilikuwa inasema ni kwa ni Standard ama ni the other ama ni Star.
Nimeiona. Ni Standard, ni Standard. Yenye ilikuwa na black. Ilikuwa cover yake ilikuwa ya black. Kila mtu ameshikilia.
Acha nitafute.
Hiyo.
Hii ya the Killer Squad boss nitaiweka hapa hivi. Like hiyo already like ina outline vitu mingi. Unapata like this guy by now huyu nani anaitwa aje? Eliud Langat.
Anaitwa Eliud Langat.
Eliud Langat by now anafaa kuwa amenini, au like ame step down. Ama at least ameambiwa step down for investigation kwanza zi happen. Aonekane kwanza kama ako innocent ama yuko innocent. Juu at the moment iko tu hivyo. Like yako job bado, lakini watu wana investigate. Huwezi kuwa investigated kama bado umeshikilia the position. Na position umeshikilia ni position ya power. Kwa hivyo kama unakuwa investigation unafaa ku step aside hata kama ni for a few months, kwanza uproviwe kama
Uko innocent ama uko guilty. And unaona watu wakirudi, being that the budget ilikuwa leo presented kwa parliament ya 4.2 trillion, and do you think unaona watu wakienda streets?
Inalingana budget sio shida kusomwa, inalingana proposals zinakaa na hiyo, of which this time sioni kama ita happen, but nikinajua at least on 25th June watu watatokea protest hizo lives zilikuwa lost hiyo day, but itakuwa as big as the last one. Na sidhani pia watu wata protest this budget that much, unless inalingana wakishasoma nini zitakuwa introduced zenye zitakuwa zina affect watu sana, hizo sasa ndo zita determine. But I think this time vitu zita cool down. Hata hii maandamano na expect vitu zi cool down as long as watu wata step down na a few people will get arrested.
True. Watu watakuwa, yeah, like watu wataanza kuwa na hiyo rage kubwa ya kwenda kuseek for justice. And tukiongelea hiyo story and kuna ukiongelea hiyo story ya 25th June, we all know 25th June a lot of Gen Zs wali lose lives zao. And nimeweza kuona like watu walikuwa na request the government kama like ikuwe gazetted as an holiday.
Nani alikataa? Mwaura.
Mwaura, Isaac Mwaura akasimama, yeah, akasimama akasema like business as usual.
Mwaura alikataa. Hiyo ni story zenyu. Hiyo ni story zenyu. In fact hivyo ndo alisema, hizo ni story zenyu mnajiletea, itakuwa business as usual, sijui nini nini. But unajua Mwaura pia hufanya vitu kuimpress the president.
True, ni wakumlamba tu.
Sababu wako kwa position kake anakuwa ni kama amejishikilia, ni kama wamtaki. Sasa sijui, but sidhani ita happen. Maybe sio kwa hii regime, maybe in the next regime ndio inaweza happen.
True. But hata kama watatupea sisi tuta celebrate.
Watu wata celebrate tu kiwao.
Tuta celebrate kivyetu. Si lazima watupee. And I think that's it for this video. Don't forget to like, comment and subscribe.